Uliongea swala TARURA, tuko na mtu anayesimamia miundombinu wa mkoa wa TARURA, haiko upande wa TANROADS, lakini tuko naye kwa sababu pia hizi barabara wanaziangalia na Mheshimiwa DC pia amelisikia. Nadhani pia watafanya utaratibu kuona namna gani wanafanya. Anaweza kuwa hana majibu kwa sababu pia hajaona hilo eneo, lakini tunaomba uende ukafike kutatua tatizo hilo. Sasa kinachobaki ni lini barabara inakwisha. Kwa mpango wa kwetu tunategemea mwezi Julai, lakini inatupa mashaka kasi ya mkandarasi pamoja na changamoto za hali ya hewa nini. Muhimu ni kwamba fedha zinazojenga barabara hii ni fedha za serikali 100%. Na kitu ambacho ameniambia mkandarasi pia ni kwamba kuna madai ambayo anatakiwa ayalipwe haraka ili kwenda na kasi. Na mimi nikasema hii kuambiwa kwenye ripoti wakati fulani anaweza kuwa anaongea lakini hafanyi. Nije nione sisi kama wizara ambao tunasimamia ilani kuhakikisha kwamba miundombinu inajengwa, lakini ziko taasisi pia za fedha na miradi iko mingi kwenda sasa, kwa sababu pia ni maagizo ya kamati ya miundombinu, kwa nini barabara haitembei? Na mimi mkandarasi anachoniambia anasema sawa, yeye ana mapungufu yake, lakini anasema kuna madai ambayo sisi kama serikali bado hatujamkamilishia ili aweze kuongeza kasi. Kwa hiyo na mimi nikitoka hapa sana kuwa na ujasiri kwamba mkandarasi alipwe, watu wapate barabara. Na yeye anasema kama mambo yatakwenda vizuri hawezi kwenda zaidi ya mwezi wa 8 wa 9 kama anaweza kalipa, kwa sababu kimsingi kazi kubwa ni kuinua tuta. Kisha inua tuta kumwaga alama, anaweza kumwaga hata kilomita 3 kwa siku, mradi tuta limeinuka. Na lengo sisi la serikali ni kuunganisha Nata na Mugumu, lakini pia Mugumu kwenda Tarime ambako nako tuko kwenye mchakato. Na of course moja ya mambo ambayo mbunge pia alikuwa anasikia, tunakwenda huku tunakwenda huku, sisi tunamwambia tunaenda Mugumu, tunaenda Mugumu ndio tunakokwenda. Kwa hiyo tutaangalia budget hii tunayokwenda tunafanyaje. Adha zinaweza zikatokea, lakini ni za muda. Hata kama unajenga nyumba yako tu, utahamisha vyombo, utavunja nyumba, unaweza kuomba hata kuishi kwa jirani, lakini kimsingi unafanya kitu cha kudumu. Kwa hiyo kwa mimi wana Isenyi na wana Serengeti, nadhani kikubwa ni kuendelea kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua kuijenga hii barabara. Nadhani adha itakapokwisha tutasahau. Nadhani tunaona ukifika ukianza pale Sanzate, yani unaona kama uko ulimwengu mwingine ambao tunataka sasa, na huku nadhani bado tujipe moyo na kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunategemea kufanya, na kwa sababu mkandarasi yupo, tuamini, iamini serikali. Na Mama Samia anasema miundombinu yeye ndio kipaumbele, kwa sababu ndicho kinachowafanya wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa haraka, kwa bei nafuu, na vifaa vyao vyombo vitadumu. Zile alama za barabarani, watu wanaiba vyuma, lakini pia watu wanapitisha mifugo kwenye hizi barabara. Sasa ile thamani ya barabara hii ambayo ni kubwa sana inapotea ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo tuendelee kumuunga Mheshimiwa Samia kuilinda hii miundombinu, na kama mnaona kuna mtu anahujumu, actually hamhujumu Samia, anajihujumu kwa sababu anaturudisha nyuma. Kwa hiyo tuendelee kuwa na imani na serikali, na mimi nimekuja nimejiridhisha kwamba kazi inakwenda, yale ambayo upande wetu hatujayafanya kama serikali, na yeye amesema tu tukapush, mimi kwenda kusukuma malipo ili barabara iende, lakini na yeye tumemwagiza aongeze wafanyakazi, aongeze vifaa, na ikiwezekana aongeze shifti. Kama na shifti moja basi afanye kazi mchana na usiku, barabara hii ikamilike. Wananchi hawahitaji kitu chochote. Nadhani mnahitaji tu. Kuna mbunge mmoja alisema, mimi ukiniambia mimi ninachotaka wananchi wangu nataka tu tuone barabara nyeusi, sio barabara, barabara nyeusi, hilo tu. Wewe ukishamaliza ondoka. Kuhusu mitaro, mkandarasi yupo, utaratibu upo wa kujenga mitaro, na hasa maeneo ya miji midogo na miji mikubwa, maeneo ya miteremko, mifereji itajengwa. Lakini kwa masuala ambayo pengine sasa yanahatarisha maisha ya watu, sasa hili inakuwa ni swala lingine. Meneja unayesimamia barabara, Mheshimiwa DC, Nadhani kwenye maeneo ambapo tunaweza tukahatarisha maisha ya mtu, ili lazima tulichukulie kwa namna tofauti kabisa, kuona namna ambavyo hata kwa muda tunaweza tukaondoa yale maji yasipite kwenye eneo kwa muda, lakini tumfanye kwamba huyu mtu asiye kila siku mvua ikilala anatoka nje, ama akiwa hayupo huyu mtu anakuwa hana amani, kwa sababu hilo sasa na maji huwezi kuyazuia. Nadhani hilo manager, naomba ulichukue na uhakikishe si tu hapa Isenye, lakini maeneo yote ambayo tunapita. Nadhani wananchi, nadhani wako viongozi hapa ambao wanaweza, kama yuko diwani, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, watajua eneo ambalo ni hatarishi, yani muweze kulitatua, kwa sababu haitapendeza kwamba barabara inaleta maafa. Hii sio mpango wa barabara. Lakini niwahakikishie kwamba barabara itakuja kujengewa mitaro.